Na huko kadi oya.
Tuko kadi one time, one time.
Sawa sawa, nimeshukuru kwa wakati wako.
Ndio.
Tutagongana na mambo ni pesa. Wanasema piga shughuli na wachia God, wanasema ni God siku zombo.
God siku zombo, God fao.
Ndio.
Kwa kila kitu God fao.
Kameramani nyonga hiyo kitu. Hajameti.
Freestyle siwezi kupigia saa hii lakini naweza kuambia tu the pussy called night Bible. A parable of so great X. Ndio hiyo freestyle kidogo tu.
Wazi baba, we piga shughuli. What up? This is Kifaru TV. Sema alhamdulillah. Mungu ni wetu sote, au sio? Wengine wananiuliza tuko wapi? Tuko Kisauni. Mambo ni Bashara live. Ati alhamdulillah, unasikia sabalheri, ati masalheri, ni mambo tu ya mjini. Ukiangalia watu wanapita na mabuibui. Kameramani anaitwa Kevo mwenyewe, tumedunda na yeye huku. Wanasema Kisauni. Have you been to Malindi? Have you been to Mombasa? Yani ni sehemu hizi za baharini. Bila kupoteza muda, tunasema to subscribe, like, share and don't forget to comment. This is Kifaru TV, a home of infotainment. Otherwise, where are you watching from? Sisi tunashukuru kwa those who are supporting us, sababu wanasema tunaenda mbali na tuwezi enda mbali bila nyinyi. Leo nataka niongelee mambo ya surname. Kuna kitu inaitwa surname. Ati the surname matters, inasema nani aliyekuzaa. Kama mimi naitwa Museve. Ukiangalia mtu anakutumia pesa maybe ni shughuli fulani, anasema ah, kumbe wewe ni mtoto wa Museve. Yani your daddy amefanya kitu ya maana, maana anajulikana. Sikia ati yani kuna familia ati Ruto. Ukisikia tu mtu anaitwa Ruto, hiyo ni familia ya pesa. Maokoto, naomba huyo mtu shilingi 5, naomba 50, 300 atakupea. Ati Biwott. Si hata mtu anaitwa Biwott hapo nyuma hapo mbele. Kumbuka ni mambo yani surname, your surname matters. Ati Mudavadi unaitwa ati Matendechere Mudavadi, sijui nani Mudavadi. Yani surname, what does the surname means to you? Ama inamaanisha kuna mtu fulani. Sasa angalia baba yako anaitwa jina gani, na je ni mtu tajika kwa society ama wewe your middle name which will be later the surname itafanya kweli. Ni mambo tu kama hayo, so surname really matters. This is Kifaru TV. Tutakuwa tunakujuza mambo kama mwenye ananipiga kura ananipiga hapo video anaitwa Kevin, huyu mwenye alikufa Jirongo. Sasa ameniokotea hapo maokoto mingi sana. Others anasema keep supporting because this is Kifaru TV, a home of infotainment. Wanasema brand ni nini? Global. Hata anasema mpiga picha hapo anasaidiana na Kartel. Kartel atakuwa anakuja, tuna Kartel kuja Kartel. Tuko na mzito mzee mzima Kartel, unaona kimo kenyewe ni Gen Z Goliath. Unasemaje Kartel?
Ah, mi niko fresh fresh kabisa.
Mambo vipi?
Mambo fresh.
Uko chonjo?
Niko chonjo kabisa.
Uko vula?
Vula vula.
Naona jezi ni ya Manchester. Rada ni gani? Mbona si Arsenal, si Chelsea, si Man U?
Ah, hatupendi timu ya wazee, timu ya wamama, tunataka tu timu ni moja, timu ni Manchester.
Ati jina unafahamika kama nani?
Shem Kartel, jina moja, Mnisa huyo.
Mnisa fulani hapo polite. Unafanya nini? Umesema wewe ni Mnisa. Wewe ni Mnisa wa wapi?
Mi ni Mnisa wa Ikach. Ukitaka kunipata kila mahali Shem Kartel, unaweza ni follow pale IG, pale TikToker, pale FB, pale Telegram, wote niko.
Wazi wazi. Unafanya wewe ni Mnisa, unaimba, unafanya content, nini ni unafanya hususan?
Mimi kama unaweza nipata kwa hapo madancehall kiasi kiasi hivyo tu sasa.
Ati wewe na Vybz Kartel ni kitu moja?
Ai, mimi naye Vybz Kartel, huwezi niambia Vybz Kartel story yake, mi naweza kuambia story yake.
Producer ananiambia eti uko na kitu inaitwa freestyle. Unaweza chapa tusikie?
Freestyle, Freestyle sahi bado.
Pamoja. Na tutanunua kahawa hapo.
Niingie meditation bado.
Hajameti.
Freestyle siwezi kupigia saa hii lakini naweza kuambia tu the pussy called night Bible.
A parable of so great X. Ndio hiyo freestyle kidogo tu.
Wazi baba, we piga shughuli, piga hustle kusema, kwa sababu anasema Munisa anaanzianga mbali na anafika mbali. Otherwise unaambia nini mafans wa Kifaru TV?
Mimi mafans naweza waambia nini? Angalia career yako, career ambayo itakusaidia. Usiwache career. Hiyo ndio life.
Na youth man unaambiaje?
My youth man, youth man, youth, youth. Big up, kuwa na bidii, saka mboka, si ati usikae kae tu oh, nini, jisakie.
Wazi, nashukuru bana Kartel. Wazi wazi, we piga shughuli. Wanasema kitu ya kukaa kwa nyumba ni nini?
Ah, kitu ya kukaa kwa nyumba achia wamama wenye wana mimba huko.
Wanasema kitu ya kukaa kwa nyumba ni sufuria, ndugu yangu.
Sufuria na mwiko ndio ukaa kwa nyumba.
Yaani pako zisogeze.
Mpaka uzisogeze, na hata mama huyo ambaye kuna mtoi kwa tumbo, mpaka umsogeze, pita huku rudi huku, ndio hiyo sasa.
Wazi mazee, big up.
Youth, youth for youth, saka mboka.
Na huko kadi oya.
Tuko kadi one time, one time.
Sawa sawa, nimeshukuru kwa wakati wako.
Ndio.
Tutagongana na mambo ni pesa. Wanasema piga shughuli na wachia God. Wanasema ni God siku zombo.
Siku zombo, God fao.
Ndio.
Kwa kila kitu God fao.
Kameramani, nyonga hiyo kitu.
No.